Hilo na ulizingatie hilo. Uwe kama unaamini ARV ndio suluhisho, iwe kwako, isiyo kwa mwingine. Mwingine ataamini kitu kingine. Namaliza, mdogo wangu aliniita, baba yake ndo alinifundisha mimi kwa asilimia kubwa sana, wengine wameniwekaweka sawa, lakini baba yake alinifundisha mimi sana, na alikuwa mtabiri kwangu, aliniambia utaanza kujulikana baada ya muda fulani na kila kitu. Yule bwana mdogo aliniambia, Msigwa, mimi nimeanzisha dini. Nimeanzisha dini eh. Lakini katuliza pressure, nikamsikiliza. Na kitabu chake, Waislamu tuna msahafu, Wakristo wa Biblia, tuna Biblia moja nyingine nyingine nazo, lakini naye ana kitabu chake ambao ana waumini wengi sana kutoka kuna Waislamu, ana waumini wengi kutoka kuna Wakristo na sehemu nyingine ambao wanamwamini. Yeye kaanzisha. Wakati ananihadisia sababu za kuanzisha dini yake na kuwa na dini yake, na mpaka leo yuko na dini hiyo na ana waumini wengi, mimi nilimuelewa. Nilimsihi maneno mawili tu. Neno la kwanza nilimwambia, si vizuri kuzungumza mambo yatowakera wengine, misimamo mingine ya imani. Lakini jambo la pili, nimekuelewa umetaka kutoka vipi na umetoka kwa njia hiyo. Kuwa makini na kile unacho. Kwa ifikie sehemu usimwadhibu mtu kwa sababu tu anatumia kitu fulani ambao wewe hupendi kile kitu atumie. Fuatilia siku Alhamisi, majira ni haya, inategemea, tunaogopa tusikutane na adhana, tutatazama muda ambao hatutokutana na adhana, lakini kama ingelikuwa saa 1 mpaka saa 2 humu katikati hatuna adhana, ilikuwa tuanze saa 1 mpaka saa 2 au tuanze saa 12 hadi saa 1, lakini tunajaribu au pale baada ya adhana tutaanza hapo ili tusikutane na adhana nyingine tukawa tumefanya makosa. So tunataka kuelimisha, tunataka kuthibitisha, tunataka kuelekeza njia bora ni ipi. Tafiti kwa tafiti, hoja kwa hoja. Tuzungumze na T.R.Msigwa 0752819047 ndio njia bora